Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua umepitwa na habari nyingi ambazo zinakuwa zinakujia kila wakati, highlight za magoli mbalimbali ya ligi kubwa ambazo zinaendelea ulimwenguni. Hii ni Championship ambapo leo kulikuwa na mchezo ambao ulikuwa unachezwa wa Hull City dhidi ya Middlesbrough, ambapo mchezo huo umemalizika kwa Middlesbrough kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Hull City, ambapo wao walikuwa ni wageni wa mchezo huo na Hull City walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo. Ukija ukiangalia umiliki wa mpira ulikuwa ni asilimia 57 kwa Hull na hawa wengine wageni walikuwa na asilimia 47. Shot on target ni 3-2, shot off target ni 4-2, alafu corner kick zilikuwa ni 7 kwa wenyeji na wageni walikuwa na kona 2. Offside zilikuwa ni 2-0 na foul zilikuwa ni 11-8. Yellow card zilikuwa ni 3 kwa wageni na 1 kwa wenyeji. Ndivyo mchezo ulivyokuwa siku hii ya leo. Lakini pia ukiangalia katika msimamo wa Middlesbrough ambao wao walikuwa nafasi ya 18 wakiwa na alama 20, na hawa Hull City wao wako nafasi ya 20 wakiwa wamecheza michezo 18 na wao wakiwa na alama 20. Wana uwiano wa michezo na alama, lakini nafasi zinatofautiana, ni magoli ya kufungwa na magoli ya kufunga. Kwa hiyo hii ni championship ambayo inaendelea huko England. Lakini goli la kwanza hawa Middlesbrough walilipata dakika ya 30, goli la pili wakawa ni goli la kujifunga wa Hull City walijifunga goli hilo, na goli la tatu pia walijifunga. Ina maana hawa wenyeji wao wameweza kujifunga magoli mawili kwa kuwapatia faida wageni ambao walikuwepo. Hull City wameweza kujifunga goli mbili tu, na hawa wageni ambao wao wanashika nafasi ya 20, wanashika nafasi ya 18, hawa Middlesbrough wao waliweza kufunga bao moja. Kwa hiyo ndio matokeo yalivyokuwa ya mchezo huu wa Championship wa England ambao ulikuwa unaendelea siku hii ya leo. Subscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili uendelee kukaa nasi kwa highlight na magoli ambayo yanakuwa yanajiri kila wakati kwenye ligi mbalimbali ulimwenguni. Sisi tutakuwa tunakuletea kila wakati hapa na utaenjoy kweli kweli. Asante.